Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wanadhulumu wanyonge maskini wa Mungu ardhi zao hadi nyumba zao. Na wana msemo, wanapenda kusema mimi sioni tabu kuuza ng'ombe katika kesi ya kuku. Nini maana yake? Maana yake sioni tabu kutumia mamilioni ili mradi ni mdhulumu mtu fulani. Satuktabu shahadatuhum wa yusalun. Allah anasema shahada zao, ushahidi wao utaandikwa na siku ya Kiyama ni wenye kuulizwa. Katika migogoro inayoongoza katika dunia hii ni migogoro ya ardhi. Dhulma iliyoenea katika dunia yetu ya sasa ni dhulma za kudhulumu ardhi za watu, viwanja vya watu na hata nyumba za watu. Na ili kulitilia ushahidi hili, angalieni serikali zote duniani zina mahakama zinaitwa mahakama za ardhi. Umeshawahi kusikia mahakama za maji? Umeshawahi kusikia mahakama za chakula? Umeshawahi kusikia mahakama za mavazi? Jawabu la. Lakini mahakama za ardhi Tanzania zipo, zina deal na kesi za ardhi. Kenya zipo, Uganda zipo, Rwanda zipo, Burundi zipo. Duniani kote kuna mahakama, kitengo maalumu cha kudeal na masala ya migogoro ya ardhi. Hii ikijulisha kitu, inajulisha namna gani dhulma hii ilivyokithiri. Na cha kushangaza na kusikitisha, wafuasi wa Mtume Muhammad, umma wa Mtume Muhammad, wangapi ambao tumedhulumu ardhi za watu, viwanja vya watu, nyumba za watu, ili hali unajua ya kuwa wewe ni msafiri na iko siku utaondoka na utaacha kila kitu. Tazawwad min ad-dunya fa innaka rahilu wasari' fil khairati fi man yusari'u famal malu wal ahluna illa wada'i'u wala budda min yawmin an turadda alwada'i'u. Moja ya wasemaji wa Kiislamu anasema, jaza akaunti yako ya akhira, jikithirishie kufanya mema mbalimbali, kwani hakika yako wewe ni msafiri. Safari ya kimataifa, safari ya ajabu, ticket hauikati wewe, reporting time hauijui wewe, wala hujui unaondoka lini. Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ajali yako ikifika, saa hautochelewa wala saa hautowai. Isma ila sayyidi sadat wa qaidi alqadat الرحمة المهداة والنعمة المزداة والسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ewe mfuasi wa Mtume Muhammad, ewe uliyesema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, msikilize Muhammad, mtume wako, mwalimu wako, kipenzi chako, kiongozi wako, nini anakuambia katika masala mazima ya kupenda kudhulumu ardhi za watu, viwanja vya watu, plots za watu, nyumba za watu na dhulma kwa ujumla. Katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1978, Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam anatuambia watu wa aina nne Allah amewalaani. Watu wa aina nne Allah amewateremshia laana kutoka mbingu ya saba. Laana maana yake nini? Huwa tardu min rahmatillah, ni mtu kufukuzwa na Allah. Allah amemlaani fulani, amemfukuza fulani, amemtoa katika rahma zake. Hakuna balaa kubwa duniani kama kulaaniwa na Allah na Mtume Muhammad. Subhanallah, msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyokuambia, laana Allahu man dhabaha li ghairi llah. Mtu wa kwanza Allah amemlaani yule mwenye kuchinja kichinjo chochote kwa jina lisilokuwa la Allah, kwa makusudio yasiyokuwa Allah. Anachinja, mganga kamwambia chinja, toa kafara. Anachinja, rohani kaja kichwani na barkina kamwambia nini? Chinja. Maimuna kaja kichwani kamwambia chinja. Makata wa makatani kamwambia chinja. Allah amemlaani yoyote atakayechinja kwa makusudio na kwa malengo na kwa jina lisilokuwa la Allah jalla fi ulah. Mtu wa pili, laana Allahu man saraka manara al-ardi, Allah amemlaani mwenye kuiba mipaka ya ardhi. Kiwanja chake mwisho hapa, akasogeza mpaka hapa. Allah amemlaani mwenye kuiba mipaka ya ardhi, alama za ardhi, beacon za ardhi, Allah amemlaani. Sikiliza wewe, dhulma dhulumat, kama tunavyosema Waswahili wa Tanzania ni dhulma dhulumat, ijapo ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyokuja katika Sahihu Muslim. Bwana Mtume akasema, ittaqu dhulma fa innahu dhulumatun yawma alqiyama. Ogopeni dhulma, hakika ya dhulma ni viza vinene vya siku ya Kiyama. Nini maana yake? Dhalim yoyote atakayemdhulumu mtu siku ya Kiyama atafufuliwa mbele yake pana kiza, hajui mguu wa kulia anaweka wapi, mguu wa kushoto anaweka wapi, kiza juu ya kiza. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, laana Allahu man laana walidah. Mtu wa tatu, Allah amemlaani atakayemlaani mzazi wake. Mtu wa nne, laana Allahu man awa muhditha, Allah amlaani atakayempokea akampa makazi mtu mwenye kuzua bid'a katika dini ya Allah. Na Ibn Hajar Al-Asqalani amirul mu'minina fil hadith anatuambia ya kuwa laana Allahu man awa muhditha, Allah amlaani yule atakayempokea na akampa makazi mwenye kuzua muhdithan. Akasema adh-dhulmu wadh-dhalim, yani Allah amlaani atakayempokea dhalim na akampa makazi. Ndugu zangu Waislamu, kama hili halikutoshi, hebu njoo usikilize masala ya kudhulumu viwanja vya watu. Njoo usikilize masala ya kudhulumu ardhi za watu. Wewe ambaye pengine maskini wa Mungu hujawahi kusikia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na masala ya kudhulumu viwanja vya watu, ardhi za watu.
Na nyumba za watu. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 2453, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man dhalama qaida shibrin min al-ardi, man dhalama qaida shibrin min al-ardi, atakayedhulumu ncha moja katika shibri ya ardhi, ile nchi moja, ukimdhulumu mtu nchi moja katika shibri ya ardhi. Shibri ni hivi, hii shibri, ukadhulumu nchi moja, sikwambii square mita 1 au 100 au 1000. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakwambia mwenye kudhulumu nchi moja ya sehemu ya shibri ya ardhi ya mtu. Sikiliza ewe dhalim, sikiliza, tuwiqahu min sab'i aradin, siku ya Kiyama kipande kidogo cha ardhi alichokidhulumu kitachukuliwa kuanzia hapa mpaka ardhi ya saba. Kile kipande Allah ataking'oa, atakichukua square mita chache ulizodhulumu za ardhi za watu, Allah ataichukua kuanzia ardhi ya chini mpaka juu, kipande chote ataking'oa, kisha atakuvisha katika shingo lako. Mzigo mzito wa ardhi ulizobeba unazo, lazima upinde utembee hivi. Na kila mtu anasema subhanallah, tazama, ana nyumba za watu kabebeshwa, kafungishwa katika shingo zake, kana kwamba ni mbwa kafungwa mnyororo wa shingo lake, waliyadhu billah. Mwenye kudhulumu nchi moja katika shibri moja ya ardhi ya mtu, siku ya Kiyama kipande hicho kitachotwa, kitang'olewa, kitaletwa kuanzia ardhi ya chini mpaka ardhi ya juu, ardhi zote saba, kisha atafungwa katika shingo lake. Shekhe, kwani ardhi ziko saba? Jawabu ndiyo. Nenda kasome katika Suratu Talaq aya nambari 12, Allah aliposema Allahu alladhi khalaqa sab'a samawat, Allah ndio aliyeumba mbingu saba, wa min al-ardi mithlahunna, na pia ameumba mfano wake ardhi saba. Wewe unadhani umesogeza beacon ya mtu, nchi moja hiyo itachukuliwa siku ya Kiyama kuanzia ardhi ya saba mpaka ardhi ya juu uliyoidhulumu, kisha itafungwa juu ya shingo lake. Adhabu iliyoje, udhalilifu ulioje, fedhaha iliyoje kwa mtu atakayedhulumu ardhi za watu, viwanja vya watu, nyumba za watu siku hiyo ya Kiyama. Katika Sahihu al-Bukhari pia hadithi nambari 2454 anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man akhadha min al-ardi shay'an bighairi haqqihi, mwenye kuchukua katika ardhi chochote, kipande chochote ambacho hakikuwa katika haki yake, khusifa bihi yawm alqiyama, khusifa bihi yawm alqiyamati ila sab'i aradin, siku hiyo ya Kiyama ataletwa mbele ya Allah, Juu ya ardhi aliyoiba, kipande alichokiiba kitaletwa, kisha atadidimizwa nayo kuanzia ardhi ya juu mpaka ardhi ya chini. Hizi ndizo adhabu za wale wenye kupenda kudhulumu ardhi za watu, viwanja vya watu, nyumba za watu na maeneo ya watu kwa ujumla. Subhanallah. Wakati ninaandaa khutba hii, miongoni mwa ahadithi zilizonisisimua zikanitisha kweli kweli, mpaka nikaanza kuvuta kumbukumbu. Mimi sijawahi kuchukua haki ya mtu katika ardhi. Nafikiria eneo fulani, ule mpaka uko sawa au nimeingia kwa jirani yangu. Hadithi nzito sana ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi ipi? Ameipokea nani? Inasemaje hadithi hii na uzito wake? Kipi alichokisema Mtume Muhammad? Kipi alichokisema Mtume Muhammad? Na kipi na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa azimina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warham Allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimin ajma'in, amin ya rabbal alamin. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimerudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe na ikhlas za hali ya juu, sote atuepushe na dhulma za aina yote katika dunia hii, sote atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye ni muweza juu ya kila kitu. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Ni hadithi ipi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo kwa uhakika imenisisimua wakati ninaisoma? Hadithi hii ameitaja al-Imamu Ahmad katika Musnad kwa nambari 17558 ya kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ayyuma rajulin dhalama shibran min al-ardi, mtu yoyote yule atakayedhulumu shibri moja ya ardhi, shibri moja ya ardhi, hatua ndogo namna hii, nini adhabu yake? Nini mateso yake? Nini fedheha yake mbele ya Allah jalla fi ula? Bwana Mtume Muhammad anasema, kallafahu Allahu an yahfurahu hatta yablugha akhira sab'i aradin. Allah atampa kibarua, Allah atampa kazi, Allah atamkalifisha, Allah atamlazimisha Aanze kuchota, kuchimba ardhi ile aliyoidhulumu italetwa pale. Ameidhulumu beach, mashallah, baharini, heka 2, akashinda mahakamani kwa sababu ana lawyer hodari, kwa sababu ana pesa, kwa sababu ana nguvu. Akakaa kwenye ploti yake, bahari inampiga, ana enjoy zile hekari alizodhulumu zitaletwa pale. Allah atampa kibarua cha kuchimba ardhi ile kutoka hii ya juu mpaka afike ardhi ya saba, na kutoka ardhi hadi ardhi mwendo wa miaka 500. Nani anaweza akachimba ardhi, aanze amalize ardhi ya kwanza, aende ardhi ya pili, aende ardhi ya tatu, aende ardhi ya nne, aende ardhi ya tano, aende ardhi ya sita, hadi ardhi ya saba? Nani anaweza? Nani mwenye nguvu hizo? Wazee wa chipsi Sekela, uwezo wao unao? Huna wallahi. Kama huna, acha kudhulumu ardhi za watu, acha kudhulumu viwanja vya watu na nyumba za watu. Miongoni mwa adhabu utakazopewa ni kuchimba ardhi ile kwanza, kuanza ya kwanza mpaka ya saba. Kama hilo halikutoshi, ukishafika ardhi ya saba, Bwana Mtume anasema thumma yutawiquhu ila yaumi alqiyamati, kisha ardhi yote ile kuanzia ya saba mpaka ya kwanza zitaletwa, zitafungwa juu ya shingo lake, atabebeshwa katika shingo lake, hatta yuqda baina nnas, mpaka hukmu zipite za watu wote. Mamilioni ya watu hukumu zao zikipita, ndio atatua ule mzigo. Saa ngapi? Tuko wangapi sisi? Mamilioni? La wallah. Mabilioni? La wallah. Matilioni? La wallah. Hata mazilioni? La wallah. Hakuna anayejua idadi ya watu. Watu wote wahukumiwe mmoja mmoja. Umebeba viwanja vya watu mzee, umepinda shingo hivi. Loya hakuna, wala babake loya siku hiyo. Hiyo ndiyo habari. Kama ulikuwa huna, uwe nayo kuanzia sasa. Abul Atahia anasema, mwana wa chuoni Abul Atahia, mwana wa chuoni katika fani za adab na shi'ri, anatuambia hivi: ama wallahi inna dhulma shu'mun wama zala almusi'u huwa adh-dhalumu ila ad-dayyani yawma ad-din namdi, ila ad-dayyani yawma ad-din namdi, wa 'inda Allahi tajtami'u al-khusum, ستعلم في الحساب، ستعلم في الحساب إذا التقينا غدا عند المليك من الملوم. Sikiliza maneno mazito kabisa ya Abu al-Atahia, anatuambia hakika ya dhulma ni kitu kibaya sana, na dhalim hatoacha kuwa muovu mbele ya Mola wake mlezi. Ila dayani yauma ddini namdi, kwa Allah, kwa mlipaji wa haki, sote tutakwenda kwa ajili ya siku ya malipo. Wa inda Allahi tajtamiu lkhusumu, na mbele ya Allah watakusanywa wagombanao. Mbele ya Allah waliogombana, waliodhulumiana, wenye magomvi watakusanywa mbele ya Allah, siku ambayo katika mahakama ya Allah hakuna loya, hakuna shahidi, hakuna cha Jaji wa mahakama kuu, mahakama ya rufaa, mahakama ya wapi? Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Alyawma nakhtimu ala afwahihim. Advertise ya kwanza, mdomo wako utafungwa. Watukallimuna aidihim, mkono utasema ya Rab, nimeghushi sana, ya Rabbi, nimedhulumu. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, na miguu itatoa ushahidi juu ya yale uliokuwa ukiyafanya. Viungo vyako vitakutolea ushahidi siku ya Kiyama. Hakuna haja kutafutwa shahidi. Pua itasema huyu ni dhalim, sikio itasema ni dhalim, ngozi itaongea itasema wewe ni dhalim, mwanadamu atasema waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, e ngozi yangu mbona unanikandamiza, mbona unanikandamiza ngozi yangu, mbona umenitolea ushahidi? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Ngozi itasema leo aliyenifanya niseme nitamke ni Allah anayefanya kila kitu kutamka. Sata'lamu fil hisabi idha iltaqaina ghada, utajua mbivu na mbichi, utajua siku ya hisabu tutakapokutana kesho. Na kesho si Jumamosi ya kesho, inaweza kuwa hata sasa ndo kesho yako. Utajua siku ya hisabu pindi tutakapokutana kesho, inda almaliki, mbele ya mfalme wa wafalme. Manil malumu, mimi na wewe, nani atakayelaumiwa? Nani atakayetiwa hatiani? Nani dhalim na nani aliye madhlum? Walidhalika, mmoja katika maulamaa anasema watu wawili waliodhulumiana wataletwa mbele ya mahakama ya Allah. Aliyedhulumiwa ataambiwa, ayuha almadhlumu taqaddam, mnyonge, uliyedhulumiwa, madhlum taqaddam, njoo mbele utoe mashtaka yako. Na yule aliyedhulumu ataambiwa, ayuha dhalimu la tatakallam, wewe dhalim nyamaza, usiongee chochote. Hiyo ni siku ya Kiyama, ndugu yangu. Katika Sahihu Muslim hadithi nambari 137 anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man iqtata'a haqqa mri'in muslimin biyaminihi, atakayejikatia, atakayechukua haki ya mtu ambaye ni Muislam kwa mkono wake wa kulia. Umechukua haki ya Muislam kwa mkono wako wa kulia, faqad awjaba Allahu lahu an-nara wa harrama alayhi al-janna, huyo Allah ameshamhukumu kwenda motoni na amemharamishia kuingia peponi. Sahaba mmoja akastuka akasimama. Faqala rajul, akasema sahaba mmoja, wa in kana shay'an yasiran ya Rasul Allah, hata ikiwa ulichonyang'anya, ulichopora, ulichodhulumu kwa mkono wako wa kulia ni kitu kidogo sana cha mtu, pia Allah ataniingiza motoni na ataniharamishia kuingia peponi. Akasema Mtume, qala, akasema Mtume, wa in kana qadiban min arak, akatoa mswaki wake akasema hata ikiwe kipande kidogo cha mswaki, ukimdhulumu mtu siku ya Kiyama Allah atakuingiza motoni na atakuharamishia kuingia peponi.
Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah anasema katika suratu Ibrahim aya nambari 42, wala usije ukadhani ya kuwa Allah ameghafilika na yale wanayoyafanya madhalim. Usije ukadhani Allah haoni, Allah ameghafilika na dhulma za madhalim. Innama yuakhiruhum liyawmin, hakika si vinginevyo Allah anawachelewesha mpaka katika siku ambayo macho ya watu yatatoka na mtu atakodoa macho yake. Ile siku ambayo kila mtu anakodoa macho, akhera kila mtu atakodoa macho. Kwa nini? Latarawunna aljahim thumma latarawunnaha ayna alyaqin thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im. Waislamu, naomba niwaambie wenye tabia ya kudhulumu, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usithubutu kudhulumu ikiwa wewe si chochote si lolote, huna uwezo wowote mbele ya Allah. Fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami, kwani dhulma siku zote mwisho wake hurudi katika majuto. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun, usiku wewe, usiku macho yako yatalala, usiku macho yako yatalala, uko bukheri, umekalia ardhi za watu, umelala katika nyumba ya watu, umejenga katika viwanja vya watu. Walmadhlumu muntabihun, na yule uliyemdhulumu hapati usingizi. Yad'u alaika, anakuombea dua mbaya mbaya. Wa ainullahi lam tanami, na ukayo kifahamu na macho ya Allah hayalali hata kidogo. Nataka nihitimishe khutba yangu, nahitimisha khutba yangu kwa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 3073, na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1831 anasema, la ulfayanna ahadakum au la ulfiyanna ahadakum, nisingelipenda hata mtu mmoja katika ummati wangu awe na hali hii. Hali gani? Kuna picture alikuwa akiitoa kwa masahaba. Yaji'u yawma alqiyamati ala raqabatihi, yaji'u yawma alqiyama ala raqabatihi ba'irun lahu ru'a. Nisingelipenda kumwona hata mmoja katika nyinyi ummati wangu mtu ambaye atakuja siku ya kiyama katika shingo lake amebeba ngamia, na ngamia anapiga kelele, kisha akiniona mimi anasema aghithni ya Rasulullah, e Mtume nisaidie mzigo huu wa ngamia unanielemea, atavunja shingo langu huyu ngamia. Mtume sallallahu alayhi wasallama atamtosa mazima mazima, anamwambia hapana, sina msaada kwako leo, faqad ablaghtuka, duniani nimeshakufundisha dhulma ni mbaya, haki za watu ni kitu kibaya. Thumma wa ala raqabatihi shatun laha thuqa, na kisha anakuja mwingine Shingoni mwake amebeba mbuzi, analia mbee, mbuzi analia, kambeba shingoni. Atasema, ya Rasulullah aghithni, ewe mtume wa Allah nisaidie leo. Mtume atamtosa mazima mazima, atasema la amliku laka shay'a, leo sina chochote nachoweza kumiliki cha kukusaidia wewe. Faqad ablaghtuka, duniani nilikufahamisha ubaya wa kuchukua haki isiyokuwa ya kwako. Na mtu mwingine, wa ala raqabatihi farasun lahu hamhama, na mwingine shingoni amebeba farasi, farasi anatoa sauti, anamwambia Rasulullah aghithni, ewe mtume wa Allah nisaidie. Na mtume anamwambia la amliku laka shay'a, sina uwezo wa chochote cha kukusaidia leo. Faqad ablaghtuka, duniani nimeshakufundisha, hadithi zangu zipo katika vitabu mbalimbali, madai na mashekhe wameshakukumbusha, hukutaka kusikia. Leo mimi sina msaada kwako. Hata ukidhulumu mbuzi wa mtu, farasi wa mtu, ngamia wa mtu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mzigo ule utakuja ukiwa juu ya shingo lake. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhdhahu alimun shadid. Na vivyo hivyo ilivyo mashiko ya Mola wako, mateso ya Mola wako. Mola wako akimtia mtu mkononi akampa adhabu yake, hakika ya adhabu yake ni kali mno na yenye kutesa. Nihitimishe khutba yangu kwa kisa hiki, kwa kisa ambacho amekipokea Imamu Muslim katika sahihi yake kwa nambari 1610. Kulikuwa na mwanamke anaitwa Arwa bintu Uwais. Nyumba yake ilipakana na nyumba ya Said ibn Zaid, katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Mama yule akaenda kufungua kesi dhidi ya Said ibn Zaid, ahadu al-ashara al-mubashshara bil janna. Amekwenda kwa Amirul Mu'minin Marwan ibn al-Hakam, akasema, ya Amir al-Mu'minin, inna Sa'idan akhadha shay'an min ardi. Said sahaba mkubwa wa Mtume Muhammad, huyu katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo, amenidhulumu sehemu katika kiwanja changu. Kesi iko kwa Marwan ibn al-Hakam Amirul Mu'minin.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.